Leo nataka nielezee kuharisha au mara nyingine kutapika kunakotokana na food poison. Food poison tunamaanisha chakula ambacho kiko contaminated na bakteria. Kuna aina mbili, kuna Bacillus na Clostridium. Bacillus bacteria akiwa ameingia kwenye chakula, yeye mara nyingi chakula kikipikwa vizuri hufanikiwa kuuliwa, lakini huwa tayari anaacha sumu kwenye chakula. Kwa hiyo mtu akila, matokeo yake ni kwamba baada ya kula masaa 2 mpaka 4 ataharisha, lakini pia anaweza akatapika na kupona baada ya masaa 24. Lakini nyingine ni ile pale, kwa mfano mmeenda kwenye sherehe, bakteria wameingia kwenye chakula, chakula kimepikwa vizuri kwa joto la kutosha, lakini halijatosha kuua wale bakteria. Kinachotokea ni kwamba watu wote ambao wako pale wanaweza wakaharisha, lakini kuharisha huko kunakuwa ni watery diarrhea tunaita kitaalamu, yani kwamba unaharisha choo ambacho kinakuwa ni maji tu, lakini pia inaambatana na maumivu ya tumbo. Hiyo hapo mara nyingi hutibiwa kwa kupewa maji muhusika. Kitu kinachoshauriwa zaidi ni kwamba tunapokuwa tunataka kula tuhakikishe tunanawa mikono yetu vizuri kuepusha bakteria, lakini pia vyakula vyetu ambavyo tunakula tuhakikishe vinaiva katika joto linalotosheleza kuua wale bakteria, ili kuepukana na matatizo ambao hutokana na food poison kama kuharisha, ambapo kupelekea kupoteza maji na chumvi chumvi mwilini. To follow for more tips like this.